Mke wangu, mimi bwana ndo kumekucha hivyo. Nataka nitoke niende kwenye mihangaiko yangu ya pale na pale. Sasa hebu shika hii hapa yako ya mchana.
Mimi leo sijisikii kupika. Sawa. Ila hii 5,000 unayonipa, asubuhi nitakunywa supu na chapati, chenchi na mabaki nitakula mchana. Lakini nitashindwa kunywa hata soda, niongezee hata 2,000 basi.
Mke wangu, mimi hapa napoona sina kitu chochote. Umeelewa? Afu mke wangu, kumbuka ndani kuna mchele, unga upo, gesi ipo. Kwani usipike ukaepusha hizi gharama za hapa na pale mke wangu?
Mimi nimekwambia leo sijisikii kupika. Niongezee 2,000. Mimi hapa nitapata kunywa soda hata mchana.
Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi hapa 2,000 sina mke wangu. Umeona? Wewe tu jibane bane hiyo hapa itatosha. Unaelewa? Mimi ngoja niende kwenye mihangaiko yangu.
Wewe, mimi niongezee 2,000. Kwani ukiniongezea 2,000 shida iko wapi? Eh? Unawapa na haki zako huko vihela hela, na nilikuwa na siku ile dukani unapompa yule mwanamke pesa.
Hivyo mke wangu na nini? Ile change ndio kwamba ile mteja tu ilikuwa ni change. Sasa mimi nisitoe na ni change kwa wateja.
Mimi nishakwambia leo sipiki, utafute pakula. 5,000.
Penzi mupenzi, yani tunda la roho, ukipata naweza kuenzi. Yani penzi mupenzi, anaweza kukupa kijiba cha roho, ukipata lozidi ushenzi. Kumbe mahusiano yanaweza kupa furaha ama kukumiza, yanaweza kupa kicheko ama
Sasa leo nimemkomesha. Nachukua mboga na kula yote. Alafu atajua juu ataisoma namba.
penzi mupenzi, yani tunda la roho, ukipata naweza kuenzi. Yani penzi mupenzi, anaweza kukupa kijiba cha roho, ukipata lozidi ushenzi. Kumbe mahusiano yanaweza kupa furaha ama kukumiza, yanaweza kupa kicheko ama machozi kukuliza, yanaweza.
Halo mpenzi. Vipi? Haya, mimi nataka nikwambie una jambo zuri la heri nataka nikwambie. Ila umekaa sehemu nzuri, usije nikaongea na wewe ukagongwa na magari bure. Haya. Hapa sitaki kuzunguka zunguka, maana nataka nikwambie mume wangu ametoka asije kuja akanikuta. Mimi hapa nilipo ni mjamzito. Na hii mimba ni ya kwako. Kwa hiyo nachotaka mimi naomba tu ihudumie. Ndio, isije mume wangu akawa anaihudumia baadaye akaja kugundua kwamba mimba sio ya kwake, alafu wewe ambaye mwenye mtoto ukashindwa kuhudumia. Ninachokitaka na mwenyewe uwe unahudumia hii mimba. Sasa sikia. Naomba unitumie kama 500,000 hivi au 700,000 hata milioni huko. Sawa. Ila tu isiwe chini ya 500,000. Ndio. Mtoto si wako tena. Na huyu mtoto ni wa kwako. Kwa hiyo sitaki mume wangu awe anahudumia afu mwisho wa siku akaja kugundua kwamba mtoto sio wa kwake ni wa kwako, afu wewe mwenyewe ukawa hujahudumia chochote. Haya, basi sawa. Haya, tunakupenda pia. Mimi na mtoto wako. Haya, poa.
Kumbe mahusiano yanaweza kupa furaha ama kukumiza, yanaweza kupa kicheko ama machozi kukuliza, yanaweza kupa kicheko ama kukuliza, yanaweza kupa furaha ama kukumiza. Oh.
Vina! We Vina! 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 Halo. Yaani mume wangu, yani huyu mtoto wako ni hatari. Hivi unajua kachukua mboga kaficha, sio kapeleka wapi? Yaani sufuria ya mboga ndani haipo, na yeye mwenyewe nimemtafuta mtaa wote huu hayupo, milango yote kafunga. Mboga akachukua sufuria mzima, sijui hata kapeleka wapi jamani, eh? Ah! Yaani huyu mwanao leo nitamdunda. Bavina, huyu mtoto wako atanitoa roho, nitamdunda. Utamkuta nimemtupa kwenye mitaro nakwambia. Kia Mungu. Kaa. Mtoto huyu hapana. Yaani
Kumbe mahusiano yanaweza kupa furaha ama kukumiza, yanaweza kupa kicheko ama machozi kukuliza, yanaweza kupa kicheko ama kukuliza, yanaweza kupa furaha.
Sasa jamani, maana hapo huu mkutano si tunaite mkutano wa Benini conference, si tuite nini? Hata sielewi. Sasa kwani jamani tunapenda malumbano malumbano? Eh? Alafu wewe Vina ilikuwaje uchukue mboga yote ule mchana, eh? Ule wa jana umechukua. Mimi aliniambia kwa mamako, bwana mwanao huko kakimbia na mboga nini? Nikamwambia mimi leo siwezi kurudi, kesho nitarudi. Ah, sasa leo tumekaa kikao hiki. Umeona? Wewe ilikuwaje jana ukachukua mboga yote ukala mboga yote ukamalizia mama yako? Ilitokea nini?
Lakini baba, mimi nimetoka huko nilipotoka mizunguko yangu, nimerudi kweli ndani nimeingia. Nimeangalia nimekuta mboga. Nimeangalia unga hakuna na mimi nina njaa. Nikachukua mboga nikaenda nikala, but nakuja kuja kushtuka mboga imeisha.
hivi wewe, hivi uko sawa kweli? Ni nani aliyekuambia kwamba kwanza huna hata haiba ya kike hapo ulipo? Alikwambia nani jungu ambalo hujapika wewe ukafunue? Umekuta kitu kapika mwenzako, ukaenda kufunua lile jungu, ukachukua mboga ukala yote. Tena hata kujali kwamba kuna wenzio nyuma wajala. Hivi uko sawa wewe? Eh? Umekomba mboga yote yote umekula. Alafu sasa hizi unaongea nini?
Mimi nikajua mna kama mnavyofanyaga mkitoka huko mkirudi mnaenda sehemu mnazokwenda mnakula mnarudi. Ndio maana mimi nikala, sasa mimi ningeshinda na njaa.
Sasa sikiliza nikwambie mwanangu. Wewe nikikwambia tabia hizo unazojizoelesha hizo, unazojizoelesha, utaenda kwa mumeo, utapika mboga, sijui ukaangalia unga umeisha. Kwa hiyo utakula mboga yote umalizie, mumeo akija hakuna mboga. Huo unajirekebisha basi.
Alafu kingine mume wangu wewe huyu hapa unamlea. Yaani unaongea naye huyu utaandika huyu wa mikofi tu huyu utaandika huyu uone kama hajanyoka huyu.
Hii eti anipige.
Ah, wewe jamani. Nimesema hiki kikao ni kikao cha amani. Sio kikao cha malumbano. Sawa, kikao hiki cha nini? Cha amani. Kumfundisha mtoto sio lazima kumpiga. Mimi namuelimisha taratibu kwa maneno. Sasa ndio hao watu wasema bwana asiyefunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu. Sasa mimi nakufunza kitaratibu tu kwa maneno.
Sasa wewe ukibeba kiburi chako ukienda kwa walimwengu huko, kitakachokukuta
Na mimi ndo mlimwengu wa kwanza. Wewe si utandikwe na babako anakulea tunajua beba majungu unapeleka huku unafanya hivi. Yaani mimi nitakunyoosha siku moja hapa. Alafu na isha zangu sha utakuta umevimbwa hapa, umevimba nguo hapa.
kikubwa. Mimi jamani, hebu tuishini kwa amani.
Wewe twende tu.
Wewe nani? Hebu kaniletee maji kwanza.